Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Urusi yasema uhusiano wake na nchi za Magharibi umeharibika vibaya mno baada ya shambulio lao nchini Syria. Katika mahojiano yake ya kwanza tangu afutwe kazi kama mkurugenzi wa FBI, James Comey asema Rais Trump ni muongo mkubwa ambaye hana maadili ya uongozi. Na utawala wa familia ya Castro nchini Cuba kufikia tamati wiki hii.
Na michezoni, mbio za Boston Marathon zamalizika kwa pigo kubwa kwa Wakenya na Waethiopia kukosa kutetea ushindi wao wa miaka ya nyuma.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Urusi amesema hivi sasa uhusiano na nchi za Magharibi umeharibika vibaya sana tangu kumalizika vita baridi. Katika mahojiano ya kipekee kwenye kipindi cha BBC Hard Talk, Sergei Lavrov amesema shambulizi la kombora lililofanywa Syria siku ya Jumamosi lisingefanywa hadi pale wakaguzi wa kimataifa wa shirika la kudhibiti silaha za kemikali wangemaliza uchunguzi wao kuhusu madai ya kufanywa shambulizi la kemikali. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Manuari ya Marekani katika bahari ya Sham mapema asubuhi siku ya Jumamosi. Hizi ni picha mpya za video za Wizara ya Ulinzi ya Marekani za mashambulizi nchini Syria. Hii inaonyesha kombora la Tomahawk ikifyatuliwa kutoka katika nyambizi ya Marekani, na hapa ndege kijeshi ya kurusha mabomu. Makao makuu ya jeshi la Marekani yamesema kila bomu na kombora linapiga majengo ya serikali ya Syria ambayo inatumiwa kutengeneza au kuhifadhi silaha za kemikali. Picha hizi zilizotolewa na kundi la upinzani nchini Syria zikionyesha athari ya shambulizi la kemikali katika mji wa Duma zaidi ya wiki moja iliyopita ndizo zilizosababisha Marekani, Uingereza na Ufaransa kuchukua hatua. Urusi ilisema ilikuwa ni njama tu iliyopangwa. Na katika mahojiano ya BBC, waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Urusi amesema hamu ya nchi za Magharibi kuchukua hatua haraka imeathiri uhusiano wao.
We lose basically the last remnants of trust to our Western friends, which have rather taken the basis of very
Kwa kweli tumepoteza kile kidogo kilichobaki katika kuwaamini marafiki zetu wa Magharibi ambao wamependa kuchukua msingi wa nadharia isiyo ya kawaida. Ushahidi uko kwenye adhabu. Wanatoa adhabu kwanza kama walivyofanya siku ya Jumamosi, halafu tena ndio wanasubiri polisi wamalize uchunguzi.
weird logic. Proof is in the punishment. They punish first, like they did on Saturday. Then they wait for Scotland Yard to finalize the investigation.
Adhabu kwanza Syria, halafu wanasubiri wakaguzi wa OPCW kuzuru pahala penyewe na kukagua.
They punish first in Duma in Syria, and then they wait for the inspector.
Wakaguzi hivi sasa wanajaribu kutafuta dalili zozote katika eneo la mashambulizi na kuzungumza na waathiriwa. Lakini leo hii mjumbe wa Marekani kwenye makao makuu ya shirika la kuhifadhi silaha za kemikali duniani OPCW amesema huenda Urusi imeshindilia eneo lililotokea shambulizi. Moscow imekanusha hilo. Uingereza imesema kuna ushahidi kwamba silaha za kemikali zimetumika karibu mara 400 nchini Syria katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Rais wa Faransa pia amesisitiza kuwa Syria ndio kulaumiwa.
La France, comme ses alliés, n'a pas déclaré la guerre au régime de Bachar el-Assad.
Na katika televisheni ya Ufaransa jana usiku, Emmanuel Macron pia amedai kwamba katika siku za hivi karibuni amesaidia sana kumsihi Rais Trump asijiondoe kutoka Syria.
Nous avons simplement œuvré pour que le droit international, pour que les résolutions du Conseil de sécurité ne soient plus lettres mortes.
Asubuhi hii alifafanua amekusudia nini.
Oui, la Maison Blanche a raison de rappeler que l'engagement militaire est contre Daesh et se terminera le jour où la guerre contre Daesh sera parachevée.
Ndiyo, ikulu ya White House iko sawa kusema kuwa hatua ya kijeshi ni dhidi ya ISIS na tutamaliza siku kwamba vita dhidi ya ISIS vimemalizika.
La France a la même position.
Majengo ya serikali ya Syria yameharibiwa na mashambulizi. Karibu nchi nzima hii imeathiriwa na vita. Vita ambavyo vimefarikisha Mashariki ya Kati na kuharibu uhusiano kati ya Urusi na nchi za Magharibi. Suluma Kasim, BBC.
Na kutoka studio zetu za Dar es Salaam naungana na Mohamed Isa, mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati. Bwana Isa, Urusi inazituhumu nchi za Magharibi kwa tabia yao ya kuadhibu kwanza kabla ya kuchunguza na kupata ushahidi wa kilichotokea. Unadhani kwa nini inasema hivyo?
Ni lazima iseme hivyo kwa sababu Urusi ni mhusika mkuu katika mgogoro wa Syria, na tabia ya nchi za Magharibi kushambulia kwanza mtuhumiwa kabla ya kuthibitishwa na vyombo ambavyo Si vyenye kuelemea upande wowote. Imekuwa ni tabia inayokomaa sasa kuanzia kule Iraq wakati wa Saddam Hussein kwamba ana silaha za maangamizi, na pia hata Libya, na kilichotokea Syria ni kurejea huko ambako kunampa kauli Urusi kudai kwamba mataifa magharibi pengine yana sababu nyuma ya mashambulizi hayo ya makombora yaliyofanywa nchini Syria.
Na wakaguzi wa matumizi ya silaha hizo sasa za kemikali ndio wameingia Syria. Unadhani kutakuwa na tofauti yoyote na yaliyotokea pengine mwaka 2013?
Tofauti hakika haitokuwepo sana, kwa sababu likishatokea shambulio kama ni la sumu la kemikali, huwezi kuondoa athari zake haraka. Suala ambalo limebakia la utata hapo ni nani aliyefanya shambulio hilo. Kwa Urusi na Syria yenyewe kutaka mapema kabisa OPCW, shirika la kuzuia kuenea kwa silaha za kemikali, wafike Syria na kufanya uchunguzi. Hii inatoa dokezo kwamba pengine safari hii shambulio hili halikuwa limefanywa na Bashar Assad kama inavyodhaniwa, na kauli za Ufaransa kwamba imemtaka au imemsihi Donald Trump asiondoe majeshi ya Marekani nchini Syria, yaendelee kubaki, pengine inatia nguvu zaidi dhana hiyo kwamba muhusika safari hii hakuwa Syria, ingawa pia Syria inastahiki kulaumiwa kutokana na kutumia silaha za kemikali huko nyuma.
Na ukidhani kwa nini Urusi inaendelea kukita mizizi yake nchini Syria?
Hakika Mashariki ya Kati ni eneo ambalo halijapata kutulia, ni karne sasa halijapata kutulia hata kidogo. Ni kinyang'anyiro cha mataifa yenye nguvu, ni eneo lenye rasilimali, ni eneo la kistratejia, na hakika Urusi inaona kwamba isikae mbali na eneo hilo kwa washirika wake kama Bashar Assad, Iran iko pale, na ndio imebakia maeneo nchi mbili tu hizo Urusi ina ushawishi, na mataifa ya magharibi yana ushawishi katika nchi nyingine zote zilizobaki Mashariki ya Kati. Kwa hivyo utaona kama vile Urusi inajaribu kurejesha nguvu zake iendelee kuonekana kama taifa lenye nguvu duniani, na mataifa ya magharibi yanajaribu kuzuia hicho ambacho Urusi inaelekea kukifanikiwa nchini Syria. Kwa hivyo hatutoacha kuiona Urusi ikiwa pale, na pia hatutoacha kuiona Marekani ikiwa pale, kwa sababu kuondoka kwa Marekani ni kukiri kwamba imezidiwa mbinu na Urusi, jambo ambalo sidhani kwamba litaweza kutokea kwa utawala wa Donald Trump.
Naam, asante sana Bwana Mohamed Issa, huyo ni mchambuzi wetu wa masuala ya katika Mashariki ya Kati. Asante sana Bwana Issa. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mamia ya waandishi wa vitabu vya Kiswedish na wasomi wameshambulia taasisi ya tuzo ya Nobel ya uandishi fasihi kuwa haifanyi tena kazi iliyokusudiwa. Barua ya makundi mawili inasema kwa miaka 20 taasisi hiyo imepuuza tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia uliofanywa na mume wa mmoja wao na kuituhumu taasisi kwa upendeleo na rushwa. Taasisi imesema haijafanya kosa lolote. Mwandishi wa habari na mwanaharakati wa Angola Rafael Marques de Morais amefikishwa mahakamani mjini Luanda kwa tuhuma za kumtukana rais wa zamani wa nchi hiyo Jose Eduardo dos Santos na mwanasheria mkuu Joao Maria Moreira de Sousa. Anahusishwa na makala inayomtuhumu mwanasheria mkuu wa zamani kwa mikataba mibovu. Rais mpya wa Angola ameshutumiwa kubana uhuru wa kujieleza. Shirika la ndege la Korea limemsimamisha kazi mmoja wa viongozi wake wa juu baada ya kutuhumiwa kumwagia mmoja wa afisa maji wa matangazo na hivyo kulazimisha uchunguzi wa polisi kufanyika. Makamu wa rais wa shirika hilo Cho Hyun-min ni dada mdogo wa afisa mwingine wa juu wa shirika hilo aliyewahi kufungwa kwa kashfa inayofanana na hiyo. Cho Hyun-ah aliamuru abiria wote kushushwa kwa sababu hakufurahishwa na ugawaji wa karanga kwa daraja la kwanza. Mkurugenzi wa zamani wa shirika la upelelezi la Marekani FBI James Comey amesema anaamini Donald Trump hafai kimaadili kuwa rais. Bwana Comey anasema Donald Trump hana uwezo wa kushikilia madaraka ya urais kwa sababu ya uongo wake wakati wote na maoni yake kuhusu ukabila na wanawake. Bwana Comey aliyasema hayo katika mahojiano ya pekee na shirika la ABC News. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Oh, and there's Jim.
Oh, James yule.
Amekuwa maarufu zaidi kuliko mimi.
Rais Trump hakuficha ghadhabu yake juu ya kiasi kikubwa cha usikivu anaopewa James Comey na kitabu chake kinachoelezea mambo yote yanayomhusu Donald Trump. Badala ya kupeana mikono, hivi sasa wanatukanana. Kabla ya mahojiano ya televisheni na Bwana Comey, Donald Trump alimsema katika mtandao wa Twitter kuwa ni muongo, mfichuaji wa siri na mnafiki mkubwa, miongoni mwa mambo mengine.
The Interview, James Comey.
Hii ilikuwa ni fursa kwa mtu ambaye Bwana Trump alimfukuza kazi ya ukurugenzi wa FBI kujitetea. Katika mahojiano pekee na George Stephanopoulos wa ABC News ya Marekani, Bwana Comey alidhihirisha dharau yake kwa maadili ya rais ambaye Comey mwenyewe aliwahi kufanya kazi chini yake.
I don't think he's
Sidhani kiafya hafai kuwa rais. Nafikiri kimaadili hafai kuwa rais. Mtu ambaye anaona kuna usawa wa uadilifu Charlottesville, ambaye anazungumzia wanawake na kuwatendea kama wao ni vipande vya nyama, ambaye anadanganya wakati wote juu ya mambo makubwa na madogo na anasisitiza kuwa wananchi wa Marekani wanaamini hivyo, basi mtu huyo hafai kuwa rais wa Marekani kwa sababu za uadilifu.
Pambano hili hadharani linaonyesha sana kuwa la kibinafsi na matokeo yake bado yanaweza kuwa ya kisiasa. Donald Trump na James Comey wanaelekea wamedhamiria sio tu kulinda sifa zao bali kuharibu za wengine. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Uingereza imeishtumu Urusi kwa kuisaidia serikali ya Syria kuficha ushahidi wa shambulizi la kemikali lililofanyika katika mji wa Duma. Mkurugenzi wa zamani wa shirika la upelelezi la Marekani FBI James Comey anasema anaamini Donald Trump hafai kimaadili kuwa rais. Bwana Comey anasema Donald Trump hana uwezo wa kushikilia madaraka ya urais. Wiki hii Raul Castro atajiuzulu urais wa Cuba na hiyo ndio itakuwa tamati ya uongozi wa familia ya Castro uliodumu kwa miaka 60. Katika kipindi cha miongo 6 ambacho familia hii ilishika hatamu za utawala, mapinduzi ya ujamaa yalienea kote nchini Cuba. Elimu na huduma za afya zimeendelea kutolewa bure na uongozi huo. Hata hivyo, kiongozi atakayechukua hatamu katika kisiwa hicho kinachokabiliwa na matatizo ya kiuchumi atakuwa na changamoto kubwa ya kuendeleza mipango hii. Alex Mureithi anasimulia taarifa hii.
Ili kufika Cayo Granma unahitaji kutumia feri. Kina wenyeji zaidi ya 650. Wengi ya watu wanaoishi hapa ni wazee, wanaishi kwa upweke na uhitaji matibabu ya mara kwa mara. Swala la madaktari kuhitaji kuishi katika jamii wanapofanya kazi lilipewa kipaumbele katika mapinduzi ya Castro. Hapa Cayo Granma ni Daktari Clara ana jukumu hili. Rasilimali ni chache mno, lakini anajivunia huduma ya afya bure na anasema hakuna rais atakayesitisha mpango huu, ingawa anakiri mshahara wake ni mdogo na haukidhi mahitaji yake yote.
Es verdad, la vida está cara.
Kwa kweli maisha ni ya gharama ya juu, hiyo si siri, na pia tuna mahitaji mengi, lakini tutapambana tu.
Ni hapa katika kambi ya jeshi ya Moncada ambapo milio ya risasi ya kwanza katika mapinduzi ya Kuba ilisikika. Leo ni sehemu ya kumbukumbu na shule. Kwa kweli ni shule kadhaa zinazopatikana katika jengo hili. Elimu ya bure ilikuwa kipaumbele kingine cha mapinduzi nchini Kuba. Tutakuwa kama Che, watoto hawa wanasema kwa sauti. Kauli mbiu inarudiwa kila asubuhi ili kuonyesha wajibu wao kwa ujamaa kama alivyofanya Che Guevara. Kuba hufanya vyema zaidi katika elimu kuliko mataifa mengi yaliyoendelea, lakini fedha haitoshi, bajeti ni ndogo sana na kuna uhaba mkubwa wa walimu. Wakosoaji wanasema mfumo wa elimu ni wa kutia kasumba.
Es un poco absurdo pensar desde ese
Ni jambo la kusikitisha kututuhumu kwa kutia kasumba. Mapinduzi yetu yanaashiria utu ambalo ni jambo la muhimu sana, na pia kuwaandaa vijana kuishi vyema katika jamii.
Ikiwa elimu na afya ni sehemu zisizobadilishwa za urithi wa Castro, basi pia dhana ya umoja wa kimataifa, yaani kuwapeleka madaktari wa Kuba nje ya nchi na kuleta wanafunzi wa kigeni Kuba.
Nitakuwa daktari wa kwanza katika familia yangu. Hiyo inanipa motisha kusoma kwa bidii.
Sio tu kwa ajili ya familia yangu, bali pia raia wote wa Sudan Kusini.
Chochote ambacho mrithi wa Raul Castro atatekeleza katika miaka michache ijayo, mabadiliko kwa mfumo wa kutoa matibabu na elimu hayatarajiwi. Changamoto kubwa itakuwa jinsi ya kuendelea kugharamia mfumo huo wa elimu na afya katika uchumi uliozorota.
Watu wengi wana ndoto ya kujiuzulu kazi ili kuzuru dunia. Mtu na mkewe walifanya hivyo kwa miaka 17 na hawajawahi rejea nyumbani. Familia ya Zap iliondoka Argentina mnamo Januari mwaka 2000 katika gari lililoundwa zamani. Tangu wakati huo wamejaliwa watoto wanne wakiwa katika ziara zao. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Miaka 17, nchi 80 na watoto wanne baadaye, familia ya Zap inasafiri dunia katika gari lililoundwa zamani, huku wakitegemea ukarimu wa watu wanaokutana nao. Wanasema wanaishi ndoto yao.
Kila mtu anapaswa kufuata ndoto zake. Hata hivyo, tumekuwa na nyakati nyingi ngumu, changamoto nyingi. Wakati mwingine nashangaa kwa nini ninafanya hivi. Ningependelea kuwa nyumbani.
Wakati familia ya Zap iliondoka Argentina, walikuwa mtu na mkewe peke yao. Watoto wao walizaliwa Marekani, Argentina, Canada na mwanao mdogo zaidi alizaliwa Australia. Watoto hupokea mafunzo kutoka kwa wazazi wao wakiwa barabarani, na somo la jiografia huwa la kipekee.
Nadhani ukijaliwa watoto una wajibu wa kuwaonyesha jinsi dunia ilivyo nzuri. Ni elimu bora zaidi kuwaonyesha ulimwengu, sio tu kusoma au kutizama kwenye filamu.
Hatujawahi kusikia wakiuliza tumefika, swali ambalo watoto wote huuliza kwa sababu wanajua tutawasili tu.
Ni mabadiliko makubwa kutoka kwa baadhi ya maeneo waliozuru hivi karibuni ya kitropiki.
Kuna mvua nyingi, inanyesha sana.
Kuna mvua nyingi, lakini wakati wa jua ni nzuri sana.
Familia ya Zap wanajaribu kufadhili safari zao kupitia kitabu kuhusu maisha yao. Wakati mmoja watarudi nyumbani kwao Argentina, lakini kwa sasa bado kuna maeneo mengi duniani ya kuzuru. Beryl Wambani, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf na taarifa za michezo.
Asante sana Esther. Naam, mbio za Boston Marathon zimemalizika kwa pigo kwa Wakenya waliopoteza dhahabu katika dakika za mwisho. Mkenya Geoffrey Kirui aliongoza mbio hizo kwa sehemu kubwa hadi ilipofikia mita 2000 za mwisho alipopitwa na Mjapanizi Yuki Kawauchi ambaye ameweka rekodi kama raia wa kwanza wa Japan kushinda mbio hizo tangu mwaka wa 87. Mbio hizo zilikumbwa na hali mbaya, mvua kubwa na upepo mkali ambayo ilimshinda Kirui ambaye ndiye bingwa mtetezi. Mkenya Kirui alishika nafasi hiyo ya pili, kisha Shadrack Biwott akawa wa tatu na anakimbilia Marekani. Upande wa wanawake pia Waafrika walioongoza kwa muda waliachia ushindi kwa Desiree Linden ambaye pia amekuwa raia wa kwanza wa Marekani kushinda mbio hizo upande wa wanawake. Aliwapiku wa Ethiopia Mamitu Deska na Gladys Chesir wa Kenya. Wanawake Marekani na Canada pia walichukua nafasi ya pili na tatu mtawalia. Mashindano ya Jumuiya ya Madola yamemalizika nchini Australia na wenyeji ndio waliofyagia medali nyingi zaidi wakifuatiwa na England. Nchi ya Kiafrika iliyobeba medali nyingi zaidi ni Afrika Kusini ambayo alishikilia nafasi ya sita kwenye jedwali ikiwa ni nafasi moja bora kuliko ilivyokuwa mashindano yaliyotangulia. Nigeria wanafuatia miongoni mwa Afrika upande wako nyuma ya washindani wao kwa upande wa Afrika Mashariki, Kenya, lakini kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 1970 wameweza kujinyakulia angalau dhahabu tatu. Naam, tulivyosikia kutoka Afrika Mashariki medali hazikuwa nyingi, ila kutoka kwa Kenya na Uganda walikusanya jumla ya medali 23. Na kama wasemavyo, afadhali basi kushiriki na kukosa kuliko kutoshiriki kabisa. Ndio basi mmoja wa wawakilishi wa Kenya huko Isa Muhammad, ambaye japo yeye mwenyewe hakushinda binafsi, anajivunia kushiriki mashindano makubwa kama hayo, na tuko naye hapa studio. Karibu sana Isa.
Asante sana.
Naam. Kwanza pole kwa safari, manake ndio mwanzo umewasili London leo baada ya safari ya saa ngapi hivi kutoka Australia?
Nilianza kuanzia Brisbane kwenda Perth masaa 5, alafu nikapanda ndege nyingine from Perth to London for 18 hours.
Pole sana kwa safari. Basi ilikuwa vipi, ulihisi vipi kushiriki mashindano haya ya Jumuiya ya Madola?
Ilikuwa nzuri kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa Glasgow, ilikuwa ni kushindana tu. Mara ya pili ilikuwa more competitive na nilifurahia kuwa pale because it was a more learning process and seeing what they were doing and enjoying it as well.
Kwa hivyo ulifurahia, jamaa nyumbani walifurahia kweli?
Kila mtu alifurahia sana.
Lakini vipi bwana, wewe ndio mmoja wale ambao waliwakilisha nchi za Afrika kule. Hebu tueleze kwa nini medali zikawa chache hivi kuliko miaka ya nyuma ambayo tulitarajia mtatukusanyia?
Kwanza mwanzo lazima tuangalie masafa tuliyosafiri na alafu time difference ili wakati tulipofika kule sisi wengine ilikuwa masaa 10 nyuma, so ilituchukua muda mwingi kuingia na ile saa. Kama mimi usiku wa kwanza nilipoingia nililala masaa 2 alafu usingizi ukapotea na sikuweza kulala tena.
Wanaita jet lag ile.
Yeah.
Pole sana. Sasa kuna baadhi ya michezo ambayo sisi tumeona kwamba Waafrika hawashiriki pale. Nyinyi mnaona vipi michezo kama hii, kwa nini hatushiriki ama itakuwa vipi?
Baadhi ya michezo kama hiyo sisi kwetu huwa yachukuliwa kama chess, sisi kwetu yachukuliwa kama michezo ya kupitisha muda, lakini nchi zingine zaichukulia kama michezo ambayo zashinda medali. Shooting Kenya hatupeleki watu, lazima tuweke bidii zaidi.
Kwa hivyo natakiwa tuweke bidii hapo zaidi. Umetuletea zawadi nini? Tueleze.
Hii nimepawa participation medal.
Tuonyeshe kwenye kamera ionekane angalau.
Hii nimepawa participation medal, lakini tunawania, tunajisukuma inshallah mwakani ama for All African Games tutapata medali yenyewe and no longer participation medal, iwe nzito zaidi.
Na nzito. Nini sasa kwako baada ya mashindano ya Commonwealth?
Sasa ni kurudi nyumbani kutrain harder, so mwakani ndo my next big competition, All African Games, itakuwa Algeria. So right now is just training towards All African Games in Algeria and then Tokyo 2020 hopefully.
Tunakutakia kila la heri unakwambia, lakini kwa wanaotaka kushindania mashindano kama hayo unawaambia kwamba kweli inafaa, inastahili, maanake utamu ule upo, sio?
Utamu uko sana, lazima wafike.
Asante sana Isa Mohamed.
Asante.
Basi tunamtoa pongezi zetu kwake kama alivyofika. Meneja wa West Ham David Moyes anatarajiwa kupigwa jeki angalau kwa kurudi fomu kwa Andy Carroll, James Collins na Manuel Lanzini waliopona majeraha yao. Hata hivyo, bado majina makubwa kama Pedro Obiang na Sam Byram bado wako nje. West Ham wanakutana na Stoke katika ligi kuu ya England ambapo Stoke watalazimika kupambana bila Maxim Choupo-Moting ambaye anasemekana bado hajapona jeraha la goti. West Ham wanajititimua kuepuka kushushwa daraja wakiwa wa 15 katika jedwali. Ni hayo katika michezo, tarudisha kwake Esther Kahumbi.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Lawena Alawe Ramadhan anasema tatizo letu wanapenda maneno na kujisifia bila kazi. Naye anasema Prayo Silayo, uwekezaji katika michezo kwa nchi nyingi za Afrika sio wa kuridhisha, yafaa tuwekeze kwenye michezo mingi zaidi. Ni hayo tu katika Dira ya Dunia leo. Hatuna cha ziada. Kwa niaba ya Dayo Yusuf na wote waliotayarisha matangazo haya, hatuna cha ziada. Asante sana kwa kuungana nasi. Mimi ni Esther Kahumbi, tukutane kesho.